Naitwa Inspector Loveness Mtemi, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Mbeya. Katika kipindi hiki cha siku 16 kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia na watoto, kitu ambacho tumeifanya sisi kama dawati la jinsia au kama jeshi la polisi kutoa elimu kwa jamii, vitendo hivi vya ukatili viweze kuondoka. Watoto wengi wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya ukatili, kubakwa pamoja na kulawitiwa. Tunachowaomba wazazi au walezi ni kuwa karibu na watoto wao. Itawasaidia sana kuweza kujua kwamba mtoto amefanyiwa vitendo vya ukatili au la. Tunaona watoto wa kiume sasa hivi wamekuwa wakifanyiwa vitendo hivi vya kulawitiwa sana, ambapo zamani ilikuwa ni kitu nadra sana kusikia vitendo hivi kwa watoto wa kiume vikitendeka, au haya vitendo vya kubaka ilikuwa sio kama inavyoripotiwa kwa sasa hivi. Ina maana sasa kuna mahali ambapo wazazi tumeachia mwanya wa wale wahalifu kufanya hivi vitendo. Wazazi tuwe karibu na watoto wetu, tuweze kujua wanafanya nini kwa wakati gani. Yaani jua mtoto wako anaenda shuleni, anakwendaje, na akiwa kule anacheza na kina nani, anafanya nini. Ukiwa karibu naye anaweza akakueleza vitu ambavyo anafanyiwa vitendo hivyo vya ukatili. Lakini bado tunawaomba wazazi wale ambao huwa wanagombana mbele ya watoto wao, wanafanya ukatili kwa watoto, kwa sababu watoto wanadhani kwamba ndiyo maisha ya kawaida wazazi wanapogombana, kwamba na wao wakikua wafanye ukatili. Lakini vile vile tuwaoneshe watoto wetu upendo, tuwajali, tuwathamini, tuwaenzi. Kwa kufanya hivyo itawafanya wale watoto waweze kukua katika maadili mazuri na kitu ambacho wao hawatakuwa wanaendelea kufanyiana vitendo vya ukatili. Lakini kama sisi wazazi wenyewe tunafanya vitendo vya ukatili kwa watoto wetu au tunafanyiana vitendo vya ukatili mbele ya watoto wetu, watoto watajua ndiyo maisha yanavyotakiwa kuishi kwa staili hiyo. Kwa hiyo tubadilike jamii, tuweze kuangalia watoto wetu na tuweze kuwafanya waweze wakawe watu wazuri. Jamii yetu itabadilika kama wazazi sitaamua kubadilika na kubadilisha mienendo yetu kuhusiana masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Tusiwafanyie watoto vitendo vya ukatili, tuwalinde watoto wetu. Swala la ulinzi wa mtoto ni la kila mwanajamii. Kila mtu mwangalie mtoto wa mwenzio umuone kama wa kwako. Usione mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzio. Mwangalie mtoto kama mtoto ili uweze kumwangalia na kumpa haki zake zile za msingi. Swala la ulinzi ni la kila mtu, sio la jeshi la polisi au sio la serikali peke yake. Walimu, wazazi, tuna nafasi kubwa sana ya kuhakikisha watoto wanakuwa salama kila wakati. Nashukuru sana.